Karibu mpenzi msikilizaji unapoendelea kusikiliza kisa hiki chenye mtiririko wa kisa kisemacho Nini Maana ya Mapenzi, ambacho kinamhusu binti aitwaye Elika, ambaye yeye anajikuta katika dimbwi zito la mapenzi kwa kijana aitwaye Eliki ambaye alikuwa ni mgeni katika shule yao. Sasa siku ya jana tuliishia pale ambapo Erika anakutana na Eliki macho kwa macho na mazungumzo yao yanaingiliwa na Johari ambaye alikuwa ni rafiki wa Elika, ambapo Johari anamsalimia Eliki na kumwambia, "Mambo vipi Eliki?" "Safi. Mbona hujatoka kwenda kunywa chai?" "Nilimuona Elika amejinamia hapa, ndio maana nikaja kumuuliza kwanza yeye kwa nini hajaenda mapumziko. Ana kazi huyu. Nikusindikize basi utembetembee kidogo mazingira ya shule." "Sawa, ila ngoja nimuulize kitu Erika." Elika aliposikia aulizwe kitu akashtuka kidogo na mapigo ya moyo kumwenda kwa kasi, maana tayari alikuwa anampenda huyu kijana, ila alikuwa akipambana na hisia zake ili aweze kuishi bila mahusiano mpaka pale atakapomaliza shule. Erika akainua macho yake kisha Eriki akamuuliza, "Utakula nini mama nikuletee?" Kiukweli Elika aliona aibu sana na kukataa kuwa simletee chochote, ila Eliki alisisitiza kuwa atamletea chochote kisha akatoka na Johari. Erika alijikuta kama akiganda kwa muda hivi, kwani akili yake iliruka kabisa kwa wakati huo kila alipofikiria kauli ya Eliki kuwa utakula nini mama nikuletee, yaani alijikuta ufahamu katika kabisa. Muda wa kutoka ulipofika, Elika alifuatwa tena na Eriki huku akimkabidhi mfuko. "Nimekununulia juisi na keki, ila kwa vile muda wa darasani ulikuwa umefika sikuweza kukuletea, tafadhali naomba upokee." Eric alimshika mkono Elika na kumfuata apokee ule mfuko huku akitoa asante ambayo hata haikusikika vizuri, maana sauti yake ilikumbwa na tetemeko la ghafla. Erika alifika nyumbani kwao akianza kuwa na mawazo maradufu kuhusu Eriki. "Hapana Eliki, usinipende mimi tafadhali. Sio mimi, usinipende." Alijikuta akiongea peke yake maana alianza kushikwa na hofu ukizingatia yeye tayari ameshampenda Eriki. Halafu Eliki ameanza kumuonyesha hisia ambazo ni hakika atakuwa naye anampenda. "Sipo tayari kuwa na mahusiano yoyote, natakiwa nisome nimalize shule, nianze kazi, nipate mume niolewe kama dada zangu. Hapana, sitaki kuwa na mahusiano shuleni." Aliwaza hayo ila muda wote aliokaa mwenyewe sura ya Eliki ilimjia machoni pake na kumfanya akose raha kabisa. Alimfikiria Eliki muda mwingi sana na hata usiku alipolala alimuona Eliki kwenye ndoto zake. Siku hiyo alienda shuleni, ilikuwa ni siku ya michezo. Wanafunzi walikaa mbalimbali kwa lengo la kucheza. Mara Eliki akamfuata Erika na kumpa kipande cha karatasi halafu akaondoka zake. Elika alifungua ule ujumbe uliandikwa I love you. Alishtuka sana na kutetemeka. Rafiki yake Johari alifika na kutaka kujua kuwa kile karatasi kimeandikwa nini. Na hiyo ilikuwa ndio sehemu ya kwanza ya Nini Maana ya Mapenzi. Tukutane tena sehemu ya pili ya Nini Maana ya Mapenzi, tuone nini ambacho kitaendelea kati ya Eriki pamoja na Elika baada ya Eliki kumpatia ujumbe Johari unaosema I love you.